Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo ni zamu ya kunguru. Kunguru wote wakiwemo wale kunguru wa Zanzibar ambao tunafahamu ya kwamba waliletwa kwa mara ya kwanza mwaka 1891 kutokea Bombay, India na kupelekwa mji wa Stone Town. Hawa bana walipelekwa Zanzibar kwa lengo la kudhibiti uchafu na takataka zinazoweza kuliwa na ndege hao. Waliletwa takriban 50 tu, lakini mpaka sasa wanaweza kusambaa mpaka maeneo mengine ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, bila kusahau na Lindi. Wana uwezo mkubwa sana wa kiakili. Licha ya mabala yao yote, kunguru anajua nini ambacho kunguru mwenzake anajua. Pia wana uwezo wa kujitathmini kabla ya kufanya jambo fulani, yaani wana uwezo wa kujifikiria kabla hawajafanya jambo fulani. Lakini tafiti mbalimbali kuhusiana na ndege zinathibitisha kuwa kunguru ni miongoni mwa ndege wenye akili na uwezo mkubwa wa kutambua na kufanya mambo kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kwa mfano, wataalamu wa masuala ya ndege na wanyama wanasema kuwa kunguru ana uwezo wa kutumia mbinu zinazotumiwa na binadamu kuvua samaki na kufanya vitendo vya uhalifu. Matokeo ya utafiti yaliyofanywa huko Israel yanasema kuwa kunguru wamejifunza kutumia vipande vya mkate kama chambo cha kuvulia samaki. Utafiti huo unadai kuwa kunguru huchukua vipande vya mikate katika mapipa ya mabaki ya vyakula na baada ya kula, baada ya hapo huenda kuvidondosha sehemu zenye samaki na kukaa kando kusubiri, yani kama ambavyo wavuvi wanatumia zile chambo kwa ajili ya kuvulia samaki. Lakini pia hawa kunguru wana uwezo wa kutengeneza zana mbalimbali. Kuna utafiti ulifanywa kuhusisha kunguru na vitendo vya uhalifu, ambapo ilisemekana wana uwezo wa kusababisha ajali za barabarani kwa kutumia mbegu ngumu inayoweza kupasua magurudumu ya gari kubwa. Ni utafiti ambao ulifanywa na hao kunguru pia wakaonekana pia wakifanya hivyo. Lakini pia kingine ambacho inabidi ufahamu ni kwamba kunguru wana uwezo mkubwa wa kutambua watu kwa kuangalia nyuso zao kuliko watu wanavyoweza kukumbuka watu wanaokutana nao barabarani kila siku. Katika utafiti huo watu walijigawa katika makundi mbalimbali, ambapo kundi moja lilijenga urafiki na kunguru na kuwapa chakula na kundi lingine lilijenga uadui na kuwapiga kunguru. Watu hao walitawanyika na kujichanganya changanya katika makundi mengine mawili tofauti, ila baada ya hapo kunguru walikuwa na uwezo wa kubaini marafiki zao walikuwa ni wapi na wale ambao walikuwa wanawadunda walikuwa ni wapi. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa.